Wananiita Mkojani bin Darwesh Itara Bushi au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like upate umbea wote, yani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. We nani ufanye fanya ujeuri?
Mfukunyuku hapa, Mfukunyuku hapa.
Naam, ndugu mtazamaji, mtangazaji wako naitwa Mfukunyuku. Tupo katika kipindi chetu cha Kijiweni leo katika chaneli yetu ya Mbea wa Mtaa. E bwana, bado tunaendelea katika season yetu ile ya kuongea na watu wa Burundi. Leo nazungumza na msanii mwingine kutoka Burundi. Naongea na msanii mwingine kutoka Burundi, yeye anaitwa Dada Seithia, Cynthia. Aisee, majina mbona haya magumu sana. Habari? Habari yako?
Nzuri.
Habari yako?
Nzuri.
Naongea na dada nani? Jina gumu kidogo ili Cynthia.
Ndiyo, Cynthia.
Cynthia.
Ndiyo.
Okay, unaongea na mtangazaji Mfukunyuku kutoka katika chaneli ya Mbea wa Mtaani na kipindi cha Kijiweni leo.
Ndiyo.
Wewe ni mmoja wa waigizaji kutoka Burundi.
Ndiyo.
Okay, hebu tunataka tuongee hapa kama dakika chache kidogo kwa sababu ya kujua sanaa yenu, sanaa yako na vile ambavyo jinsi mnavyofanya kutoka huko Burundi.
Sorry, sijasikia kidogo, samahani.
Nasema nahitaji tuzungumze kuhusiana na sanaa ya huko kwenu, sanaa yako mwenyewe ambayo wewe mwenyewe unaoifanya na kujua mambo kadhaa kidogo.
Ndiyo, karibu, hamna shida.
Haya, dada Cynthia,
Naam.
hebu niambie, sanaa yako ulianza muda gani?
Asante. Sanaa yangu nimeanza toka mwaka wa 2007.
2007.
Ndiyo.
Mpaka sasa hivi ushafanya filamu ngapi?
Mpaka sasa hivi tunaongea nishafanya filamu hapo mwanzoni tulifanya filamu nyingi, lakini kwa sababu Burundi movie hazitoki kwa sababu yani hakuna yani wa kutuunga mkono.
Okay.
Lakini hapa karibuni ninazo ambazo unaziona kabisa hizi zipo ni za uhakika, tunazifanyia kazi, zipo nne.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Na ulishawahi kufanya kazi nje ya Burundi tofauti na Tanzania?
Hapana. Tanzania tu.
Ni Tanzania ushawahi kuja kufanya kazi eh?
Ndiyo.
Tanzania ushafanya kazi na msanii gani?
Tanzania nishafanya kazi na msanii Mzee Msisiri. Nishafanya kazi na Haji Adam.
Okay. Nampenda sana Haji Adamu.
Sana sana.
Ehe, mwingine?
Nishafanya kazi na Julie Tax.
Na Julie Tax. Okay.
Ndiyo.
Ni filamu gani ambazo unapendezea kucheza wewe? Wewe unahisi kabisa kwamba nikicheza hii filamu mimi najihisi niko comfortable na naitendea haki.
Mimi kama msanii napenda zote tu.
Kwa
Kwa sababu msanii huwa hachagui nafasi.
Msanii
Yaani ni nafasi yote unayonipa naitendea haki.
Okay. Sawa sawa. Na msanii gani wa kike wa Tanzania anakuvutia?
Msanii wa kike wa Tanzania mwigizaji, kwanza nampenda Riyama Ally.
Oh, kwa nini Riyama Ally?
Kwa sababu yani nampenda alivyo. Kwanza nikimwangalia muonekano wake na jinsi alivyo na najiamini pia na umbo lake. Kwa ana maneno yake pale mazuri mazuri, yani ya michambo, huwa ananifurahisha sana.
We tunaongea lakini Kiswahili chako kiko vizuri sana. Kwa nini Kiswahili chako kiko vizuri lakini wengine unakuta wanaongea Kiswahili lakini kama vile unakuta ni wana, yani unaona kama wana slang ya kwenu lakini wanaongea Kiswahili?
Asante sana. Ya, mimi naongea hivi kwa sababu kwanza mimi napenda Tanzania, naipenda sana.
Okay.
Alafu sasa mimi sio mara kwanza nakuja Dar, huwa nani na huwa nakuja tu sana.
Okay. Tofauti na sanaa unafanya shughuli gani?
Ha?
Tofauti na sanaa unafanya shughuli gani?
Mimi ni mfanya biashara. Business woman.
Okay. Mfanya biashara. Una familia?
Ndio. Ndio, nina familia.
Okay. Shemeji anakusupport kwenye kazi zako za sanaa?
Yeye pia ni mwigizaji, lazima ni support.
Yeye pia mwigizaji?
Ndio.
Upo naye kwenye kundi moja?
Ndio.
Anaitwa nani?
Anaitwa Hamisi Shof.
Ah! Bwana wewe bwana, siwezi kukufukunyua sana. Okay, ngoja nikuulize swali.
Ndio.
Unapenda kila atakapoenda baba watoto na wewe uwepo?
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi ni mwivu sana.
Una wivu sana?
Sana.
Aise, nimefurahi sana. Mi napenda kwa sababu nikiona mnafanya kazi pamoja inakuwa ni vizuri vizuri sana. Kama dada mmoja anaitwa Wastara alikuwa na mume wake anaitwa Sajuki. Unamfahamu?
Ndiyo. Nawafahamu.
Umeona alivyokuwa wanafanya kazi eh?
Sana, na nilikuwa napenda maigizo yao.
Na yupo bado yupo, na mkija nafikiri awamu hii mnayokuja nitakukutanisha naye kwa sababu mimi yule ndo nafanya naye kazi pia.
Nitafurahi sana.
Usijali, usijali. Niko kwa ajili yenu mimi Mfukunyuku, na tutafanya kazi na bado nitaendelea hii season ya kuongea na wasanii wa Burundi ili mradi watu waendelee kuwatambua.
Asante sana.
Haya, na nataka nikuulize jambo jingine.
Ndiyo.
Ushawahi kufika location kushuti alafu ukawa unafanya kazi ukavutiwa na mwanaume mwingine na mume wako yuko pale pale?
I say, isiwe tu muongo.
Ongea ukweli, ongea ukweli.
Sijawahi kuvutiwa na mwingine mume wangu akiwa hapo.
Ah, kwa sababu unajua ataisikia interview, sivyo?
Hapana, sio hivyo tu. Mimi ni binadamu. Nakwambia tu kweli.
Mna watoto wangapi sasa hivi?
Watoto wawili.
Watoto wawili. Na mnatarajia watoto wenu waingie kwenye sanaa, sivyo?
Sana tu.
Mnapenda. Mnapenda?
Naam.
Mnapenda?
Sana.
Haya dada Cynthia, mi bwana nimefurahi tumezungumza, lakini jambo lingine nalotaka kukuuliza kwamba mnajipanga kuja Tanzania kufanya kazi kubwa ambayo nafikiri itakuwa na matangazo pia watu waijue. Je, mmejipanga pangaje nyinyi kama wasanii wa Burundi kuja kushirikiana na wasanii wa Tanzania?
Si kiukweli tumejipanga. Yaani kukomboa yani sanaa yetu ya Burundi.
Sawa.
Yaani tuje kutangaza jina letu la Burundi kwa sababu watu wengi yani tuna ndoto.
Sawa.
Tuna ndoto ya kufika mahali yani pazuri, na sisi tuwe tunaitwa wasanii kama wasanii, kama kisi Tanzania inavyoshika wasanii wao, inawapa kipaumbele. Yaani na sisi tuwe na jina, tutengeneze tu jina Burundi, tuseme hao ni wasanii wa Burundi na wanafanya kazi vizuri tu kama wengine.
Okay. Sawa. Unatoa ushauri gani kwa sanaa yako ya Burundi? Naomba uwaambie kwa kilugha chenu alafu uzungumze kwa Kiswahili. Unawapa ushauri gani wasanii wa Burundi waigizaji?
Haya, ikintu kimwe mu bakinyi b'amareresi bo mu Burundi, ndashobora kubahanura yuko umwe wese niba afite inzozi yo kuba umusani ntabyikuremwo gusa nomuha kuhaje, kuko umwe wese arifuza gushika aho yashaka, kuko mu buzima umuntu wese aba afite ikintu Imana yamuremye nacyo mu mutwe. Gusa nobabwira ntibacike intege, bakomeze gushika mu nzozi zabo, nabo bamere nk'abandi. Ko amareresi yo mu Burundi umva nyine turigora, tukitanga, tugakora ibintu vyiza, ariko ni kubera mu Burundi tudafite ukuntu abadufata mu mugongo en fait. Gusa nobaha impanuro ntibacike intege, dukore dushike aho twifuza gushika, n'Imana izobidufashamo. Yeah.
Okay.
Nafikiri hapo.
Okay, na waambie wafuatilie chaneli ya Mbea wa Mtaa pamoja na kufuatilia kipindi cha Kijiweni Leo na kumfuatilia Mfukunyuku. Waeleze kwa kilugha chenu, waambie wafuatilie, wa subscribe channel ya Mbea wa Mtaani.
Aha. Ikintu kimwe nagomba ndabasabe mushobora kudufasha mu kwinjira muri channel y'iwacu Mbea wa Mtaa, haba hameze ibintu, ibiganiro bimeze neza cyane, kandi ni umuntu ameze neza cyane, bakurikirana abasani benshi benshi mu Burundi no muri Tanzania, kandi ibiganiro bikaba byinshi cyane. Icyo nobasaba, mudufasha mukinjira kuri channel y'iwacu ya YouTube, mukagira partage, mukaduha like, kugira natwe baduteze imbere nk'abandi, tumere nk'abandi, twubake igihugu cy'iwacu kimere nk'icy'abandi, amwe tworengana ukumva uyu ni musani avuye mu Burundi. Gusa Mfukunyuku ni umwana mwiza cyane kandi arashobora kudushikana imbere, kuko channel yiwiwe ibonwa n'abasani benshi benshi bazwi ku mazina kandi bazwi no muri Tanzania, bafise izina. Yeah.
Okay.
Karibu cyane kuri channel iwacu, mudukurikire.
Okay. Jamani, subscribe katika chaneli yako ya Mbea wa Mtaa. Mimi naitwa Mfukunyuku, nilikuwa naongea na dada Cynthia. Dada,
Naam.
nashukuru sana, asante sana kwa kutugaia muda wako kwa leo.
Na mimi nashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza. Asante sana na nimefurahi sana.
Umbea ndio jadi yangu, kama nilivyokuambia, umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye, usiogope.